Nataka tuone kwenye kitabu hiki cha Kutoka jinsi ambavyo anazungumza. Kwa sababu kuna kitu ambacho nataka uone tofauti ya nafasi au upako. Upako hautegemei tu kwa sababu ya wingi wa maombi peke yake. Utategemea jinsi ambavyo unaendelea kutunza mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu, jinsi ambavyo utakuwa unampa Mungu nafasi ya Mungu aseme kwako na wewe umwambie Mungu kitu. Sawa sawa na kile kitabu cha Isaya 43 mstari ule wa 25 na 26. 25 anasema mimi ndimi ninayewasamehe makosa kwa ajili yangu mwenyewe. Lakini 26 anasema haya, njooni tuhojiane, eleza mambo yako. Kwa hiyo sitaki kwenda huko, nataka tubaki hapa kwenye hili neno ambalo nimetaka uone kuna kitu kimejificha. Kwa nini nimetaka tusome hili neno la kitabu hiki cha Kutoka 24 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 16? Kwa sababu mstari wa 13 unaelezea jinsi Musa ambavyo alivyokuwa na waaga wana wa Israeli. Lakini ukisoma kuanzia mwanzoni kabisa utaona Musa alipoongea na wana wa Israeli akaondoka na wazee pia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema twendeni kwa Mungu, twendeni tukaongee na Mungu. Akaondoka na wazee. Wakafika mahali fulani, Musa akaamua kuacha wale wazee, kwamba wazee wabaki hapa, na akaondoka yeye na Joshua. Kadri walivyokuwa wanazidi kwenda, walipofika mahali fulani pengine tena Musa na Joshua, Musa akamwacha Joshua. Musa akapanda mlimani yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe jinsi hizo ngazi zilivyo. Kwanza Musa anawaaga wana wa Israeli kwamba wanataka kwenda kuongea na Mungu, taifa lile la Israeli lote, na akaondoka na baadhi ya wazee wale ambao ni wazee ambao walikuwa wamechaguliwa. Na walipofika mahali bado ule upako wa wale wazee, upako wao ulikuwa unaishia mahali fulani, kama vile wana wa Israeli, taifa la wana wa Israeli, vile ambavyo Musa alivyoongea nao, upako wao uliishia mahali fulani. Kwa hiyo wakati wanaondoka, wakaondoka na wazee, na wale wazee pia upako wao ulikuwa unaishia mahali fulani. Na wakaondoka na Joshua, bado Joshua naye upako ulikuwa unaishia mahali fulani. Musa akapanda mlimani. Na nataka uone hizo ngazi na uone wewe uko ngazi ipi, ujiulize upo kwenye ngazi ipi. Unaona jinsi Biblia inavyoeleza. Mstari wa 13 anasema Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Pamoja na kwamba Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, lakini ilipofika kwenye ngazi ya mahusiano binafsi kati ya Mungu na Musa, Joshua hawezi kuingia hata kama ni mtumishi wa Musa. Ifike mahali ambapo ikifika mahali mahusiano yako binafsi ya wewe na Mungu yameshibana, mtu yoyote ambaye uliye karibu naye, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni mtu ambaye mnaheshimiana, mnapendana, ni mke wako, ni mume wako, ni watoto wako, ikifika kwenye ngazi ya mahusiano binafsi kati ya wewe na Mungu, hapo Mungu hataruhusu kitu kingine chochote kiingie. Atakachoruhusu ni wewe kwenda mahali hapo. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka, nataka uone jinsi ambavyo kiwango cha mahusiano ndicho kinachokuweka mahali ulipo. Kiwango cha mahusiano yako na Mungu ndicho kinachoonyesha wewe unatakiwa kukaa wapi. Unajua, nataka tuone hiki kitu kwamba Mungu anapoachilia nafasi kama hii, kwamba kuna viwango ambavyo unaweza kusema hapana, mimi najua mimi nimeokoka. Kuokoka tu hicho ni kiwango cha mtu yoyote ambaye ameokoka, lakini kitu cha mahusiano ni zaidi ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiwango cha mahusiano kitategemea uko kwenye level ipi. Uko kwenye level ya wana wa Israeli, uko kwenye level ya wazee, uko kwenye level ya Joshua, uko kwenye level ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone kitu cha tofauti kwamba level ya wana wa Israeli walibaki kambini. Kwa hiyo wao walikuwa wanaendelea na vitu vingine na shughuli zingine walikuwa wanaendelea nazo, na kazi zingine kama kuchunga walikuwa wanachunga, kama ni kufanya hiki wanaofanya, kama ni kupiga story wanapiga. Concentration yao haikuwa kubwa sana kwa Mungu kwa sababu level yao ni level ya kukaa kambini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuambie, bado Musa anawachukua wazee, anawaambia twendeni.
Alipokuwa anaondoka nao, pamoja na kwamba wale wazee walikuwa na concentrate na safari ya wao na Musa, lakini kipimo cha mahali wanapotaka kuishia, hata kama wangefikiri, wangewaza, wangetafakari, nguvu ya kutafakari kule Musa anakoenda hawakuwa nayo, kwa sababu kiwango chao ni cha kuishia chini ya mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango chao ni chini ya mlima. Na unaona Biblia inasema kwamba akamchukua mtumishi wake Joshua akaondoka, wakawa wanapanda. Kwa hiyo kumbe kuna kiwango ambacho cha hao wazee kilikuwa kimeishia chini ya mlima, wakati wana wa Israeli kiwango chao kiliishia kule kwenye mahema. Kiwango chao kiliishia nyumbani. Kiwango chao kiliishia kucheza tu na kufurahi na kurukaruka hapo. Lakini je, Mungu kuna vitu gani anataka kufanya? Uzuri wa Mungu na utamu wa Mungu, yule Mungu ambaye Musa alikuwa ni rafiki yake, wana wa Israeli walikuwa hawajaujua. Nataka tuchukuane taratibu tuendelee. Kumbe basi Musa ambaye alikuwa anapata nafasi ya kuwasiliana na Mungu na kuongea na Mungu, ndio aliyekuwa anajua ladha ya Mungu, ndio alikuwa anajua test ya Mungu, ndio alikuwa anajua jinsi Mungu alivyo mtamu, ndio alikuwa anajua jinsi Mungu alivyo mwenye haki, ndio alikuwa anajua jinsi Mungu aliyejaa rehema. Lakini kiwango cha huku chini cha wana wa Israeli walikuwa wajui kama Mungu amewasamehe, hajawasamehe, Mungu ni mzuri au sio mzuri. Wao walikuwa hawajui. Kwa sababu gani? Kiwango chao kilikuwa kiko huku chini. Hata kama wangenungunika, wangetukana, wangesema kila aina ya neno, kwa sababu kiwango chao hakiwapi nafasi ya kumtafakari Mungu. Kiwango chako ndicho kitakachokupa nafasi ya kumtafakari Mungu. Kiwango chako cha mahusiano yako na Mungu ndicho kitakachokufanyia uwe na kitakusogeza kuwa na kiu ya kutaka kumjua Mungu kwenye hicho kiwango ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hawa wazee wameachwa hapo chini, na Musa anapanda na Joshua anaondoka, lakini bado kiwango cha Joshua cha mahusiano yake na Mungu kilikuwa hakifiki kiwango cha Musa. Kwa nini? Kama mahusiano yake na Mungu Joshua yangekuwa kwenye ile hatua ya mwisho ya Musa kupanda mlimani, yangekuwa ni hatua ya mwisho kwenda pale juu kileleni, nataka nikwambie Musa angepanda na Joshua pale, lakini hakuweza kupanda naye kwa sababu Joshua asingeweza kumsikia Mungu, wala asingeweza kusikia, wala asingeelewa ni nini. Angefikiri Musa anapata shida, anaungua, Musa amepotea. Angeshuka chini kuambia jamani, Musa amekufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuruhusu, kiwango chake kilikuwa ni kidogo. Kwani kiwango chake hakiruhusu, hakiwezi kumpa nafasi ya kuona jinsi Musa alivyokuwa anaingia. Na unaona tumesoma mstari, ngoja tusome tena mstari wa 16 uone. Mstari wa 16 nataka uone kitu kizuri sana. Mstari wa 16 anasema, kwanza mstari wa 15 anasema Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima. Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima. Kumbe basi kuna kiwango cha mahusiano. Wingu la Mungu lazima likufunikize. Kiwango cha mahusiano yako na Mungu ndicho kitakachofanya wingu la Mungu likufunikize. Sikiliza nikwambie, mstari wa 16 anasema, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunikiza siku 6, na siku ya 7 akamuita Musa toka kati ya lile wingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa kiwango chake cha mahusiano yake na Mungu ni kweli kilikuwa kimefika cha kufika kuingia kwenye wingu, lakini bado Mungu alikuwa anampika Musa, bado Mungu alikuwa anamvua Musa, anavua ule utu, anavua vitu alivyobeba vingine vyote, anavua ule ubinadamu. Ndani ya zile siku 6 zilikuwa ni siku za matengenezo ya Musa, ni siku za ukaguzi wa Mungu kumkagua Musa, zilikuwa ni siku za Mungu kumchuja Musa. Kwa mpaka Mungu anamuita anamwambia njoo, maana yake Musa, nimeridhika na wewe sasa, njoo niongee na wewe, nataka niongee na wewe, nikuelezee. Kumbe basi unaweza ukawa kwenye upako na wingu kubwa sana likakufunika, lakini bado Mungu anaweza asiongee na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Musa ilimgharimu siku 6 Mungu kuongea na Musa. Kiwango chako cha mahusiano na Mungu kinaweza kawa ni kikubwa sana, Lakini bado Mungu anataka kukukagua. Bado Mungu anataka kunikagua. Hata kama nimefika kwenye kiwango cha kuona nguvu za Mungu, wingu kubwa la Mungu, Mungu hawezi kusema na mimi kama bado kuna vitu vipo vya kibinadamu, vipo vitu vilivyonishikilia. Mungu hataruhusu hata kimoja niingie nacho, nikae naye, kwa sababu wakati Mungu anamwita Musa kwamba njoo aongee naye, sikiliza nikwambie, mimi natafakari tu kama mwanadamu. Yawezekana wakati Mungu, kumbe Mungu alikuwa anamkaribisha Musa kwenye high table yake. Anamwambia hebu kaa hapa tuongee. Njoo tuongee sasa. Haya njoo. Ni kweli umefuta viatu, umevua viatu. Ndio, umeacha matakataka yako, umeoga tayari, ndio. Haya njoo sasa tuongee. Maana yake ilikuwa ni siku ya fellowship, siku ya ibada, siku ya faragha kati ya Musa na Mungu. Ilikuwa kama vile kwa Adamu na Eva, Mungu alipopumzika siku ya saba akawa anaongea na Adamu na Eva. Siku ya saba yako ndio itakayoonesha hali yako ya kiroho chako na hali yako ya jinsi siku sita ulivyosafishwa na kukaguliwa. Kwa sababu Musa ndani yake alikuwa ametoka zile ngazi zote, ngazi ya kwanza kabisa ya wana wa Israeli kuacha kambini, amevuka. Ni kama vile riadha kwamba unakimbia unasema amevuka raundi ya kwanza, unakuja unavuka raundi ya pili ya wazee akavuka tena, unakuja unavuka raundi ya tatu ya Joshua akavuka tena, lakini ikawa ipo raundi ya nne ya kwake mwenyewe binafsi ya kuchujwa yeye, kukaguliwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanipata mtu wa Mungu. Nataka uone kitu kwamba kuna vitu Mungu ambavyo hata ruhusu tuingie navyo patakatifu pa patakatifu. Hata kama wingu limetufunika atatuvua tu, atavua, ataondoa, kwa sababu hivyo vitu vitamzuia Mungu kuongea. Vitakuwa vinamzuia Mungu kuongea. Wakati Mungu akiongea itakuwa kama vile ni kelele tupu. Kwa nini? Hawezi kuruhusu kuingia na hivyo vitu patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani uone hiki kitabu kitu jinsi kilivyojificha. Hili neno limejificha kwa kitu cha tofauti sana. Kwa sababu unaona hizi ngazi, Musa anatoka na wale wazee, pamoja na kwamba wale wazee ni kama vile kama mbele ya wana wa Israeli labda kwamba walijisifia kwamba sisi ni wa kiroho, tunaongozana na mtumishi. Lakini ikafika mahali Musa akamwambia, nyie kaeni hapa, kiwango chenu ni cha hapa. Na bado Musa anamwambia Joshua twende. Kama Joshua angekuwa na kiburi cha kibinadamu angesema kwamba mimi naona ni bora kuliko hao wazee, mimi na upako kuliko hao wazee. Musa anamwambia upako ulionao wa kiwango chako cha hapa. Musa anasema napanda. Kama Musa angejidai kwamba nilipofika tu, nilipoingia tu kwenye wingu, wingu liliponifunika, Mungu akaongea na mimi. Mungu anamwambia hapana, kiburi chako hicho anakuvua. Akavua, akaondoa, akanyang'anya kila kitu chake binadamu, kwamba hapana, sitakiruhusu kiingie kwenye meza kuu, kwenye high table inayotaka kuongea na Musa. Sitaruhusu kitu chochote cha mwilini, chochote alichobeba, manunguniko, sijui maneno yote aliyowasikia kwa wana wa Israeli. Ni kama vile Mungu alikuwa anampruni zile kelele za kwanza za wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli wanapiga kelele, Mungu akamwambia ngoja nikuvue, akawavua, akamvua kwamba hebu jitenge mbali na wana wa Israeli. Lakini alipojitenga mbali akasema ngoja niondoke na wazee. Akasema hata wazee watakuangusha, wana vitu vya kibinadamu. Akavua tena vitu vya wazee, akamwambia wakae hapa chini, wazee wabaki. Akasema labda niondoke na muombaji mwenzangu, atanitia moyo, atanishikilia. Akasema huyu ni mwanadamu pia. Mwanadamu anaweza akakukwamisha hata kama mmepatana kwamba tutaongozana pamoja, tutakuwa na kufunga na kuomba, tutakuwa na maombi ya kusukuma ya wiki nzima au ya mwezi mzima. Anaweza kukukwamisha kwa sababu ni mwanadamu. Mungu anamwambia Musa, mwache Joshua hapo chini. Joshua anaachwa hapo kwenye mlima chini. Mungu anamwambia njoo, njoo sasa huko. Alipofika kule juu, Mungu anamkagua Musa kwa siku 6. Hebu tamani Mungu akukague, tamani Mungu akukague. Yawezekana uliingia kwenye uwepo wa Mungu wakati unaabudu, ukaona nguvu za Mungu, wingu la Mungu limekufunika, lakini haukumruhusu Mungu akukague, kwa sababu kama hukuisikia sauti ya Mungu, maana yake hukumruhusu Mungu akukague. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu. Kama uliingia kwenye wingu la Mungu na hukumsikia Mungu, maana yake Mungu hakukukagua, hakukupruni vitu vichache ambavyo vimekuzuia sauti ya Mungu ikufikie. Kwa sababu kilichomfanya Mungu aongee ni baada ya Musa kukaa siku sita. Siku sita. Mungu angeweza kuongea siku ile Lakini kuna vitu ambavyo Mungu kama Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mtakatifu asiye na ila, asiye na mawaa, Mungu ambaye hajaguswa na chochote. Akasema, ngoja kwanza nitampruni na yeye Musa, sijakajivunia, sijakajishangilia, akasema niko sawa, mimi niko sawa, mimi namjua Mungu, mimi namjua Mungu. Alipofika patakatifu penye wingu lililofunika mlima, Mungu anasema no, hata wewe bado umepungua, ngoja nikuvue. Akamvua kila kitu. Ndipo Mungu akaanza kuongea na Musa. Kwa nini nataka utembee na mimi ujifunze kitu kimoja. Kama Mungu angeanza kuongea na Musa vile vile alivyo, Musa ubinadamu alikuwa nao. Sikiliza, Mungu aliongea kwa kufululiza kwa siku 40 bila kupumzika. Kama Mungu aliongea mfululizo pasipo kupumzika siku 40, alafu Musa akashuka akadaka kila kitu, hakupoteza hata pointi moja ambayo Mungu aliongea naye. Kumbe basi kama Mungu angemwacha Musa aongee naye katika hali ya mwili, Musa asingedaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu asingemsaidia kumeza. Ilibidi Mungu amvue kila kitu, amnyang'anye kila kitu, ili Roho Mtakatifu amsaidie Musa kutepu, kurekodi kila kitu Mungu alichoongea, kila pointi, kila nukta. Musa aliidaka na akaimeza. Alafu alipokuja mbele ya wana wa Israeli akaicheua vile vile Mungu alivyoongea. Kwa nini? Kwa sababu zile siku 6 zilikuwa za muhimu sana kwa Musa kukaguliwa, kuondolewa ubinadamu, kuondolewa hali ya ubinadamu, ili Mungu aweke kitu cha kwake katika hali ya uungu wa kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu akuoneshe kwamba uko ngazi ipi. Je, uko ngazi ya wana wa Israeli waliobaki kambini? Uko ngazi ya wazee waliobaki chini ya mlima? Uko ngazi ya Joshua aliyepanda kwenye mlima lakini chini kidogo? Au uko ngazi ya Musa ambaye aliingia kwenye wingu alafu Mungu hakuongea mpaka siku 6 zilipotimia, Mungu akaongea? Au upo ngazi ya Mungu ya Musa ambaye amekubali kuvunjwa vunjwa, kupondwa pondwa ndani ya siku 6 na kuruhusu sauti ya Mungu iongee baada ya siku 6? Jihoji mwenyewe, jiulize, jitathmini, ni ngazi ipi uliopo? Je, ni ngazi ya chini ya wazee? Ni ngazi ya wana wa Israeli? Ni ngazi ya Joshua? Ni ngazi ya Musa kuingia kwenye wingu? Kulizika, angelizika kwenye wingu, Mungu asingemsaidia wala Mungu asingeongea naye kwa siku masaa au kwa siku 40 hizo mfululizo, wala Mungu asingeingia gharama ya kumwambia aongee na Musa. Kwa sababu gani? Bado Musa alikuwa angefurahia wingu. Watu wengi sana wanafurahia wingu la Bwana. Watu wengi sana wanafurahia nguvu za Mungu. Watu wengi sana wanafurahia uwepo wa Mungu. Lakini katikati ya uwepo wa Mungu, kama Mungu yupo hajaongea, hakuna faida. Kama Mungu yupo hajaongea, hakuna faida. Musa akakubali kuvunjwa vunjwa zile siku 6, kwamba nimeona uwepo wa Mungu, nimeona wingu la Mungu, lakini bado sijasikia sauti, bado sijapata sauti. Musa akasema bado sijapata sauti. Ni kweli nimeona wingu, niko ndani ya wingu la Mungu, lakini nina shida na sauti ya Mungu. Je, kiwango chako umelizika? Umwache Musa aende, ubaki kama wana wa Israeli kambini, ubaki kama wazee, ubaki kama Joshua, au mwache uwe kama Musa aliyeingia katika wingu akasema bado sijamsikia Mungu mpaka nimsikie? Pamoja na uwepo wa Mungu mkubwa, Musa hakuridhika, akasema nitasubiri Mungu aongee, kwa sababu ameniruhusu niingie kwenye wingu hili, ipo sauti ya Mungu nitaisikia. Mungu akupe neema tunapoenda kuomba. Mungu akupe neema kuruhusu sauti ya Mungu ndani yako, sauti ya Mungu ndani yako, sauti ya Mungu ndani yako. Usifurahie wingu, furahia sauti ya Mungu, maneno ya Mungu, maelekezo ya Mungu, kwa sababu ndiko ambako Petro akasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima, ndani ya neno la Mungu kuna afya, ndani ya neno la Mungu Kuna utulivu. Ndani ya neno la Mungu kuna uwezo wa kudaka. Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya kutunza maelekezo ya Mungu. Musa akameza maelekezo ya Mungu na akayatunza kwa siku zote ambazo Mungu ameongea naye, siku 40, bado Musa alidaka na akatunza kila kitu, hakupoteza hata kitu chochote. Mungu akuwekee ndani yako, Mungu aliwekee ndani yangu. Iwe ni kiu yako kwamba Mungu, ninaomba, ni kweli nataka wingu lako, nataka uwepo wako, lakini ninaomba uniruhusu univunje vunje hizi siku 6, uniharibu haribu hizi siku 6, ili nipate kuingia na kusikia sauti yako katika wingu la mahali ambapo Mungu umekusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki. Tunapoendelea kuomba sasa, natamani uombe uone kwamba wingu la Mungu peke yake bila sauti ya Mungu halifai. Wingu la Mungu peke yake bila sauti ya Mungu ni bure kabisa. Twende mbele za Mungu, mtu wa Mungu, omba toba. Inawezekana ngazi, jiangalie, jitathmini, uko ngazi ipi? Upo kwenye ngazi ipi? Jitathmini. Upo kwenye ngazi ya wana wa Israeli waliobaki kambini? Upo kwenye ngazi ya wazee waliobaki chini ya mlima? Upo kwenye ngazi ya Joshua ambaye amepanda kwenye mlima lakini hajaruhusiwa kupanda kileleni? Au upo kwenye ngazi ya Musa aliyeingia kwenye mlima na akakutana na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu? Lakini je, upo kwenye ngazi ya Musa aliyesema hapana, nataka kwenye wingu hili nimsikie Mungu akiongea na mimi? Twende mbele za Mungu. Mungu akupe neema hiyo ya kujitathmini. Ingia kwenye toba, ng'ang'ana na Roho Mtakatifu, ng'ang'ana na Roho Mtakatifu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana naye mpaka akwambie uko wapi. Kama uko ngazi ya chini, mwambie no, Mungu, nataka nikusikie, nataka nikuone, nataka nipande ngazi ya juu nikusikie. Rabo shaka rabasiki kiriabasaka rima sakaria boshenderia basaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Raka boshenderia.